Na maswali Dr. Mohamed, ukinijibu nitaikubali Simba hii hapa hii.
Uliza.
Yaani ndio Simba ni bora kuliko chochote.
Uliza maswali yako.
Ubingwa mpaka sasa hivi wewe unampa nani?
Ubingwa nampa Simba Sports Club. Bakia michezo mitano na nyemba za michezo mitano. Chochote kinaweza katokea kwa sababu mpaka dakika hii unatuzidi alama michezo mitatu.
Chochote kipi sasa niambie?
Ubingwa bado. Kwani umeshapewa kombe?
Kivipi wewe? Mimi napewa tayari.
Umepewa nani bado?
Mimi tayari. Unataka ni Dr. Mohamed nimekuacha mbali kunifikia kule bado hata upande kwa ngazi.
Alama 9, alama 9 michezo mingapi?
Kwa nini Ahmed Ally anahojiwa anasema sisi tunagombania kwenye nafasi ya pili?
Ni Ahmed Ally, sio Dr. Mohamed Hamisi.
Kwa hiyo unampinga msemaji wako.
Ndio ubingwa Simba tunao. Hatari, kocha la mpira.
Ndugu yangu umesikia?
Huyo Mgunda hatari, kocha la mpira. Leo nyie yote mmeona nyoyo zimesuzika. Huyu Mgunda pepewe na sanamu lake lijengwe. Huyu Mgunda na hatari, atakuja kutua kisukari. Huyu Mgunda hatari.
Anasema Mgunda, subiri kwanza dokta nisikilize, dokta nisikilize.
Tulia.
Unamlipa, ngoja anamlipa, mlipa.
Anasema Mgunda ana hatari sana, anamsifia, kumbe hatari ipo kwa suruali akivaa. Asante.
Huyu kiufupi ameloa. Na leo alikuwa amekuja akitegemea mimi nitafungwa, sababu mimi kuna mechi yao ya Azam na Simba nilikuwepo nikawazodoa sana. Bahati nzuri Mungu akasaidia wakala goli mbili. Kwa hiyo naye alikuja kulipa kisasi. Bahati nzuri tumekuwa leo bora, good approach ya mwalimu Gunda, good selection ya kikosi cha mwalimu Gunda, kuamini vijana, kuinject material vizuri na vijana wamekubali kutumika na yale material wameyatoa leo. Tumeona wao yes, maelekezo ya Mgunda kuanzia kwenye uwanja pale Mo Simba Arena, kwenye dressing room yameripa, na leo umeona wametupa burudani nzuri sana.
Watu walikuja na matokeo.
Yani watu wakuja sasa Simba lafungwa. Nikasema subhanallah. Leo tutoke kweli Simba leo kimataifa kafu. Kwanza niko pale uwanjani, Dr. Patrick Motsepe rais wa kafu akanipigia simu. Dr. Mo, leo mnatoka kweli? Nikamwambia mheshimiwa, mimi natoka. Usijali, hii Simba ikiwa nataka la kwake haishindwi.
Sasa mabadiliko yamekuwa ghafla sana.
Na yes.
Mabadiliko yamekuwa ya ghafla sana kwa Simba.
Yes, kocha Juma Ramadhani Mgunda ajengewe sanamu pale Kariakoo katikati pale kwenye mataa na aishi milele. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana kocha Juma Ramadhani Mgunda. Ametuheshimisha tangu akabidhiwe timu baada ya kuondoka mwalimu kocha Benchika. Umeona kikosi kimerejea kwenye ubora, saikolojia ya wachezaji imerudi, kujituma kwa wachezaji kumerudi, na ile spirit ya kila mchezaji mmoja mmoja kuwa na hamu ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Umeona inarejea. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, what a coach, what a coach.
Dirisha kubwa mnamtoa mnaleta
Wewe Trageni mwenyekiti wa bodi, mpe timu Mgunda, twende mbele.
Dr. Mo, unathibitisha kwamba Simba hii ili iwe bora haihitaji maprofile makubwa kama akina Benchika.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuwa profesa chuo kikuu kama Janabi, lakini mwanafunzi wa form 4 kamfundisha na akafeli pepa la form 4 la taifa. Lakini ukawa na mwalimu ambaye degree yake ya walimu akakufundisha vizuri na ukafaulu mtihani wa form 6 ambao kesho kutwa vijana wetu wafahamu mtihani hapo. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa na CV kubwa ukashindwa kudeliver au kuinject material kwa wanafunzi ambao wanategemea wale chakula kutoka kwako, chakula cha ubongo pamoja na mwili. Maana yake kuwa na CV kubwa haimaanishi ndio kupata mafanikio. Leo Juma Ramadhani Mgunda ameprove hilo mbele ya Benchika kwamba umeniachia timu hii hii ambayo unaona ilikuwa mchekea ipate matokeo, lakini timu hii hii silaha hizi hizi za Iza Patrick Mwenda, Duchu Kameta, what a goal. Goli amelifunga lile goli lile goli unaweza kwenda kuombea mahali kwa mkwe na ukapata mke bure kwa lile goli. Bonge moja goli.
Kwa hiyo unasema kwamba harakati ambazo wanafanya sasa hizi viongozi wa Simba za kuleta makocha wapya waachane nazo.
Waziache, kocha ni Mgunda. Unajua unaweza kuwa na dhahabu ndani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Unaweza yaani una dhahabu nyumbani kwako lakini hujui kama ni dhahabu. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anatosha kuwa mwalimu wa Simba, aongezee tu wasaidizi pale kwa benchi la ufundi wengine, mwalimu wa fitness na wengineo pale, technical director pamoja na aboreshe kikosi chake eneo la ushambuliaji, kiungo, beki, fullback na wa katikati, wa kushoto na kulia, pamoja na maeneo mengine ya usajili. Asajiliwe kikosi kizuri, ndicho ambacho kitakuwa ni silaha bora kumfanya mwalimu huyu aendelee kupata matokeo na kumaintain hii status ambayo ameianza.